Sisi tunasubiria kanuni na sheria na muongozo uliowekwa kwa ajili ya kuongoza mpira ndio tuweze kucheza. Tofauti na hapo hakuna kitakachobadilisha kwamba sisi tupeleke timu uwanjani. Unless wasimamie kanuni na sheria ndio tutapeleka timu uwanjani.
Kuna nongo zozote labda mmeziandaa kwa ajili ya mpango huu mkakati? Maana mengi yanazungumzwa kwamba mnacheza mchezo wao, mnacheza mchezo wao na mko tayari wapoteze. Ni kweli mnacheza na mnacheza kwa namna gani? Maana mambo yamekuwa mengi,
Young Africans hajawahi kucheza mchezo wa mtu. Young Africans huwa anaangalia matokeo yake. Ila ukishapoteza sasa sisi ndo tunaleta nongwa zetu. Umepotezaje wakati unajiita we mkubwa, unajiita timu kubwa, unajiita una wachezaji wazuri. So kabla hujapoteza sisi hatuwezi kukuletea nongwa wewe. Ingekuwa kwamba tunacheza mechi za Simba basi mechi zake zote asingeshinda mechi hata moja kwenye ligi. Lakini anacheza mechi zake na sisi tunacheza mechi zetu. Yote kwa yote mwisho wa msimu utakapofika tujue nani bingwa.
lakini ubingwa bado mnauwaza na hamtaki kucheza dabi ya Kariakoo tarehe 15.
Sasa utashindwaje kuanza ubingwa wakati Young Africans ndiye bingwa mtetezi na ndiye mwenye pointi nyingi, anaongoza kwenye jedwali? Kwa hiyo yote kwa yote bado Young Africans lazima yeye ndiye anayepewa kipaumbele cha ubingwa kwa sababu yeye ndiye aliyeshikilia ubingwa. Ndio. Michezo mitatu mnaitambua nyie. Sisi kama Young Africans tunatambua michezo ya ligi iliyobaki ni michezo miwili, dhidi ya Tanzania Prison Mbeya na dhidi ya Dodoma tarehe 22 hapa Tanzania, ambayo ndo mchezo wa mwisho. Mchezo wa tatu unakuwa ni wa CRDB ambayo ni fainali. Tofauti na hapo sisi hatujui hiyo dabi wewe unayoitambua wewe. Hiyo mnaijua nyie. Sisi kama mashabiki wa Young Africans na uongozi wa Young Africans na klabu nzima kwa ujumla tunatambua mechi mbili za ligi na mechi moja ya CRDB. Sisi tunatambua mechi mbili za ligi na mechi moja ya CRDB. Lazima uwe na
Tunasemaga kuna mamlaka Eliza huwa zinatoaga matamko kwenye maamuzi magumu kwenye mambo kama haya. Ikitokea labda mamlaka ikatoa kauli nzito kwenye haya ambayo yanaendelea, ili mradi dabi ipigwe, watu waendelee kuenjoy, nafikiri mtapeleka pasio kuwa na shida wala shaka yoyote. Eliza,
mamlaka kama ipi?
mamlaka, kuna mamlaka kubwa na nchi yetu pia inaongozwa na mamlaka ya kiserikali. Sasa tuna assume serikali ikatoa tamko, jamani, tunaomba kipigwe kwa maslahi mazuri ya taifa letu, ijapokuwa hairuhusiwi, lakini inaweza tu ikatoka tamko moja hivi.
Sasa hilo tamko lilitakiwa kutoka siku Simba ambayo amesema kwamba hatopeleka timu. Ndio tamko lilitakiwa litoke. Lakini kwa nini tamko huwa linatoka kwa upande wa Young Africans tu? Kama watalazimisha, tutaomba FIFA waifungie Tanzania kushiriki michuano yote ya kimataifa ili tuwe tunakipiga humu humu ndani.
Nanyi mko tayari ukota alama 15 na zile tatu za mchezo husika.
Tuko tayari kwa lolote watakalotaka wao kufanya kwa sababu wao ndio wameamua. Lakini tofauti na wao kujiudhuru kuachia ngazi, tofauti na kufuata kanuni na sheria, hatupo tayari kupeleka timu siku ya tarehe 15.
Mimi niko Bwana Kizinga, uko vizuri?
Ya, niko fresh.
Uzima upo?
Safi, namshukuru Mungu.
Bwana, mbona jezi ya Berkane na sio jezi ya Young Africans?
Sisi bana ni mashabiki wa Berkane tunaoishi Dar es Salaam. Katika mitaa ya Twiga na Jangwani.
Okay.
Fans of Berkane. Mji umechangamka huu.
Sana. Bwana Kizinga, naona siku hizi stori za hatuchezi kidogo kama vile zimepunguzwa.
Bana, huu mlio au hii season ya hatuchezi ilishasambaa sana mpaka wao wanajua. Yes, Dar es Salaam Young Africans hawana jambo dogo. Yaani msimamo tuliokuwa nao ni msimamo wa wanayanga wote. Tumeshasema hatuchezi na hatuna dabi hiyo. Labda tu watu wawe na subira. Watakapokuwa wametukuta sisi finali ya CRDB Federation, dabi mtaiona. Wala hata msio na haraka na msio na shaka. Dabi mtaiona. Lakini mchezo namba 184 ni mchezo ambao haupo. Yaani wanayanga wote sisi tumekubaliana huo mchezo hatuchezi. Kama wao walikula unyoya tarehe 8 na sisi tunakula unyoya tarehe 15, hatupo. Yaani ni wakati sisi sasa tulienda mashabiki wa Yanga wote wa mikoani wa wapi, tukaenda Benjamin Mkapa tukaingia, lakini hawakuja. Sasa tunapishana sasa. Ni wakati wa mashabiki wa Simba na timu yao tarehe 15 kupeleka timu uwanjani. Wakati sisi tuko nyumbani tunaangalia sinema zetu. Msimamo uko pale pale. Nataka nikwambie kitu kimoja. Watanzania wanatakiwa waelewe. Dar es Salaam Young Africans hamuhofi Simba, hamuogopi Simba, hashindwi kucheza naye hata sasa hivi. Anaweza akacheza naye. Sababu ni miongoni mwa timu nyepesi na za kawaida kama timu zingine. Umeelewa?
Kitu ambacho tunachokisimamia sisi ni kuziokoa sheria na kanuni tulizoziweka wenyewe zifuatwe, lakini hivi hivi tutakuwa tunalea ujinga tukiwa tunabweteka. Tusiamue sasa kufanya sasa utaratibu na sheria ngumu. Zile sheria tulizoziweka sisi tuzifate. Tukiruhusu watu ambao ni wachache watuharibie sheria zetu na kanuni zetu, hatuwezi kujenga chochote. Kwa tunachokifanya sisi, tuko kwenye misimamo ya kujenga sasa kanuni na sheria. Haiwezekani kwa mtu ambaye una akili zako timamu. Simba na Yanga kwanza, ukiachana na kanuni kusema, Simba na Yanga hawana utaratibu wa kufanya mazoezi Benjamin Mkapa. Wewe kilikupeleka nini Benjamin Mkapa? Ni mpango mkakati. Alafu kumbuka sisi wote tunajuana. Kwa hiyo kilichotokea pale ni mpango ambao wote sisi tumeshaujua kwamba huyu bwana alifanya nini, kwa sababu gani alifanya hivyo. Sisi tunajua alikula unyoya kwa sababu nyingi sana, ikiwemo ya kwanza kuwa na majeruhi wengi. Alafu anaenda kukutana na Aziz Ki ambaye ndio kwanza na hasira nao. Anaenda kukutana na Pacome Zouzoua, anaenda kukutana na wauaji takriban watano. Akikukosa Prince Dube atakupata Clement Mzize. Akikukosa Mzize anakupitia Max. Akikukosa Max atakupitia Pacome. Akikukosa Pacome atakupitia hata Ikangalombo. Umeona? Sasa ukija kuangalia hawa watu wana safu bora ya ushambuliaji. Alafu uende ukawapangie Duchu Kameta. Uende ukawapangie Edwin Barua. Uende ukawapangie Ali Salim golini. Tunaweza tukapigwa wiki hapa. Wakaona sio kesi kwa sababu wana ndugu yao ambaye ana uwezo wa kuwatengenezea mazingira. Wakaamua kuungana naye wakatengeneza kitu. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Nenda kawaambie Watanzania. Nafikiri tumeshatia mlio mkubwa sana. Tumeshazungumza mengi. Sisi tumefanywa mpaka fitina pale Mkwakwani. Baraka Yanga ametengeneza tisheti kwa thamani kubwa sana. Takriban milioni 2-3 hivi katengeneza. Na unaweza ukaona ubunifu waliofanya mkubwa. Tisheti ya hatuchezi imekwenda mpaka Nou Camp pale. Imefika kabisa mpaka Barcelona pale. Mashabiki wa Barcelona wameipenda. Imekwenda. Ni watu wa mpira wale. Lakini Baraka ameingia hasara. Amekwenda Tanga na mzigo, watu wa Tanga wengi wamepiga simu. Tunataka tisheti hatuchezi. Baraka amekwenda na mzigo wa milioni 1,800,000 pale Tanga. Lakini amefika pale kazuiliwa tisheti zisuzwe. Aliyekuwa kavaa tisheti ya hatuchezi haingii Mkwakwani. Ukiziwia ziwia, lakini ndo tulishamua hatuchezi. Unatulazimisha. Nini kiliwafanya wasicheze tarehe 8? Saa hizi wanautaka wa nini? Ndio maana hawa mabwana tunasema laana zinawaendea. Yaani hawa wana laana ambayo itaendelea kuwatafuna mpaka mwisho wa ligi. Sivyo maneno yangu. Yaani hawatakuja kuchukua kitu chochote. Labda wapewe ile kombe la TFF. Lakini kiuhalali hawatakuja kuchukua kikombe cha aina yoyote. Nisikilize maneno yangu. Kwa sababu siku zote ukitaka uyapate mafanikio, kwanza mtangulize Mungu, si ndio? Uwe mtu wa kutoa, uwe na huruma na imani, umeelewa? Lakini wamejawa chuki, ugomvi, fitina, wametangaza kuua kabisa, kwenda kuwazika watu kwenye makaburi huko. Lakini serikali imekaa kimya. Serikali ilitakiwa ilichukulia hatua hili jambo. Msemaji Ahmed Ally alitakiwa awekwe ndani yule. Ahmed Ally alitakiwa awekwe jela. Mzee Dalali alitakiwa kamata weka ndani. Kwa sababu hao ndio wamesababisha mashabiki wamepigwa. Kuna shabiki mmoja nusu wamtoe jicho. Hawa mashabiki hao. Wewe unategemea wewe umefungwa. Huu utani tumpeleke nani? Azam. Wewe ungechukua ile kombe, si tungekaa mjini hapa. Ungeenda kumtania mtu wa Morocco? Angetutania sisi. Kaa utulie, sindano ya moto inakuja inaingia. Yaani hawa tuko nao mpaka watapike dagaa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bana, asante sana.
Asante pia.
Hatuachi.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi.
Bila kusahau Photo Magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say